Mambo matatu naotaka kuambia Watanzania kwa uwazi kwamba sijawahi kukwama na sitakwama kwa sababu sio msamiati ninaouamini. Jambo la pili, hii ni section 4. Yaani hii ndio TLS, hii ndio kazi za TLS. Nikikwama manake nimeshindwa wajibu wangu. Lakini jambo la tatu ambalo wengi waelewe, wengi wanasema tutakwama kwa sababu wakifikiri tunapofanya kazi au hatutakiwi kufanya kazi na serikali. Mtu anafikiri kwamba kazi ya TLS, kazi yetu sisi ni adui wa serikali. It's very wrong. Sisi ni kazi yetu ni advocacy. Huwezi ukabadili sheria bila kuzungumza na serikali. Huwezi ukapata msaada wa kisheria ulioendelevu kwa wananchi bila kuwa na sera madhubuti na mkakati madhubuti wa utekelezaji na mfuko madhubuti wa utekelezaji bila kushirikiana na serikali. Hatuwezi kupeleka miswada na mapendekezo ya mabadiliko ya changamoto tunazozipata kule chini kwa wananchi bila kuwa na ushirikiano na serikali. Sisi TLS hatuogopi kupigwa mawe. Kama mtu atalalamika, kwa sababu watu wanafikiri kwamba ili ufanye kazi lazima uwe unagombana na watu. Kugombana ni hatua ya mwisho ya busara, yani busara imelemewa. Na sidhani kama kuna mahali popote sisi tumelemewa busara. Tumefika wizarani, tumezungumza vizuri sana, tumekuwa na utekelezaji wa pamoja. Vikao vyote hivi ni mwendelezo. Hamna mahali ambapo nimekuta serikali ikifanya intervention ya kukwamisha shughuli za TLS. Mara zote imekuwa positive. Toka niingie ofisini mimi nianze kazi zangu, sijapata sehemu ambayo naweza nikanyosha kidole. Kama kuna jambo hatujafanya ni kwa sisi wenyewe kutokuwa tayari kufikia mahala pale, lakini watu wanaofikiri kwamba tutakwama katika kufanya au jambo hili ushirikiano wa serikali na wadau wake. Mmoja wa wadau wakubwa wa TLS ni serikali, mdau mwingine ni bunge, mdau mwingine ni mahakama. Si TLS sio kikundi cha wapiga ramli. Sisi kazi zetu, usiponikuta mahakamani utanikuta serikalini kufanya advocacy na mabadiliko ya sheria. Usiponikuta huku utanikuta niko bungeni natoa michango. Kwa hiyo kule lazima tutengeneze mazingira ya kuelewana, kwa sababu tunapo engage na kuzungumza mtu anaelewa Mwabukusi ni wa namna gani. Ninasema siku zote, usipozungumza na mimi na mimi nisipozungumza na wewe hutanifahamu mimi ni nani. Lakini tukijenga utamaduni wa kuzungumza kama taifa, tutalitunza taifa letu, tutalinda sheria zetu, tutalinda haki za binadamu na tutaifanya nchi yetu iwe mahali bora pa kuishi kwa kila mmoja. Kwa hiyo watu wasipende kuota mabaya, yani usipende kufikiri mabaya. Be positive, be vigilant, stay focused.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.